Leo KMC kafunga goli 6. Kuna kitu tulizungumza hapa jana kwamba KMC anaweza mzuri wa kumpa Yanga mechi nzuri tu kiulinzi, kimuundo na kiufundi kwa upande wa kocha.
Yes.
Wanaweza kumpa Yanga mechi nzuri, lakini wachezaji wa KMC hawezi wakampa Yanga mechi. Kwa sababu ukiangalia mistake waliofanya katika goli 6 walizofungwa KMC leo, goli 3 ni makosa yao binafsi.
Binafsi ambayo jana ulikuwa unayazungumzia.
Angalia, yes, ambayo nilikuwa nazungumza jana. Angalia goli la kwanza wanalofungwa. Ni goli ambalo kwenye box la KMC wanawiana idadi na wachezaji wa Yanga. By the way, haikuwa move ambayo ni deadly, ilikuwa ni cross. Kwenye cross mchezaji wa KMC aliyemark mchezaji wa Yanga alikuwa mmoja tu. Wachezaji wawili wa Yanga walikuwa free.
Kwenye tukio ambalo limetoka kwa la kona.
Yes, kwenye tukio ambalo limetoka kwa kona, wameondoka kwenye kona, hamna aliyofanyia movement Dube na nahisi mgongoni alikuwa ni Mudathiri Yahya.
Ndio. Oh, Of course.
Kuna kuja kujikuta ni kosa la wachezaji wa KMC. Goli la kwanza. Goli la pili penalty ya Clement Mzize. Ni kosa binafsi la stopper. Mpira huko kwa mshambuliaji upo mguu wa kulia. Unaenda kufanya tackling wakati upo upande wa kushoto. Lazima utaanza contact kwenye mwili. Wamefunga goli la pili. Goli la tatu at least utarudisha faida kwa Yanga kwamba Young Africans leo lile goli la tatu Stefan anafunga, ni maarifa ya Stefan. Kampa mwili mtu, kamweka pembeni, kaupeleka mpira kwenye eneo ambalo goalkeeper asingeweza kulifuata. Rejea goli la nne ambalo wanafungwa tena KMC.
Ndio.
Na goli la nne pia ilikuwa ni mkwaju wa penalty.
Oh, penalty, yes.
Prince Pipino anapata mpira kwenye eneo la katikati. Hakabwi na mtu. Amegeuka, amepiga back pass kwa defender wake. Defender ha expect back pass. Dube kapita nao. Kaenda penalty. Yanga wanafunga goli lingine. Kuna kuja kujikuta walikuwa kwenye sequence ya kufanya makosa mengi ambayo labda Yanga angeyatumia kwa faida kubwa sana, kama ilivyosema Misa, inawezekana tungekuwa tunaongea scoreboard ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata hii ambayo tumeishuhudia. Kwa sababu ilikuwa ni game ambayo Yanga kapata favor kwanza kwenye quality yake, pili quality ya Yanga imesaidiwa na madhaifu ya KMC, kwamba kuna goals ambazo KMC amefungwa ambazo unarudisha tu kusema kwamba haya ni makosa ya kwenu wenyewe wenyewe binafsi.
Na hizi kauli mara nyingi anaizungumzia hata kocha wa Dodoma Jiji yule.
Kwa hiyo
Nani Meki, yeah.
make sense. Yeah, na hii haiji bahati mbaya.
Ndio.
Kuna kitu tulizungumza jana, kuna kitu kinaitwa maturity. Maturity sio ukomavu wa umri. Maturity ni ukomavu wa kuhimili kishindo cha mashambulizi kutoka kwa mpinzani constantly. Yaani unapelekwa dakika ya kwanza umeshambuliwa, dakika ya 5 umeshambuliwa, dakika ya 7 umeshambuliwa, dakika ya 10 umeshambuliwa, dakika ya 12 umeshambuliwa, dakika ya 15 umeshambuliwa. Unahimili vipi? Ndani ya dakika 10 KMC kasharuhusu goli, which ni trend ya Yanga. Nishakupa siku moja hapa takwimu kwenye at that time Yanga alikuwa amecheza michezo 7. Katika michezo 7, michezo 5 Yanga alikuwa amefunga goli kwenye dakika 10 za kwanza. Leo kafunga tena goli dakika ya 10.
Vile vile.
Si bahati mbaya, intensity anayoanza nayo anakupressure kweli kweli. Hata game ya JKT ambayo Yanga alitoka suluhu, angalia dakika 10 za kwanza Yanga alichezaje. Pressure ilikuwa pale, Clement akakosa nafasi mbili ambazo credit zote kwa goalkeeper Yakubu Suleiman. Kwa hiyo unapocheza na Yanga, kitu cha kwanza ukianza build up from the back, bro, hakikisha una uwezo mkubwa sana wa kuchomoka. Kwa sababu pressing watakayokufanyia watakuwin, watatengeneza nafasi, wana uwezo wa kukufunga. Na kitu kingine ambacho nimenotice kwenye game ya KMC, labda mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwasaidia hivi sasa akirudi Ibrahim Oscar amekuwa isolated sana kiasi kwamba ile mipira inayotoka kwenye ile huduma haipatikani kwa sababu Redemptus akisharudi chini kureceive mpira anakuja kujikuta, yes, anakuja kujikuta kule juu amemwachia Oscar gap kubwa sana.
Kupata huduma. Tayari anamtenga yule, yes.
Redemptus kwa bahati mbaya sio ball carrier. Anataka tusogee, tucheze, tupasiane, tutembee huku mpira unapasiana. Kwa hiyo Oscar ulikuwa ukiangalia kuna muda kwenye game humuoni kabisa Oscar kwa sababu mpira haiji. Redemptus kashuka chini, Fred yuko chini, Pipino yuko chini. Nani anayepeleka zile service kule juu? First half kina Okoye pia nao walikuwa wanakuja kucheza almost karibu na mstari wa katikati. Kwa hiyo kujikuta Oscar pale pale juu yuko mwenyewe.
Hata zile rebound tu ilikuwa ni issue.
Ya, kwenye rebound changamoto inakuja wapi? Let's say itapigwa long ball. Long ball labda ni Ibra Bacca ame deflect ule mpira. Ibra akiudeflect ule mpira, mtu wa kwanza wa long ball anakuwa Job. Kwa sababu yeye Oscar atakuwa ameenda kubattle na Ibra kwenye ile duels za mpira wa juu. Kwa changamoto ya KMC leo imesababishwa kwanza na muundo wao wa kiulinzi, kulikuwa kuna madhaifu, lakini changamoto kubwa ni namna ambavyo wao wenyewe wamekuwa wanafanya makosa ya mfululizo. Mechi ya pili mfululizo penalty tatu.
Yes.
Hili si jambo la kulichukulia simple kwa kocha yoyote yule. Unaona unaenda kwenye game ambazo penalty zenyewe ni delay ya defenders wako. Game ya Singida hivyo hivyo inapigwa penetration pass, unapokonywa mpira inapigwa penetration pass, delay, unaenda unamfanyia tackling, penalty.
Vile vile, yes.
Game ya leo stopper, mnapigwa pressing, mnapokonywa mpira, wanaenda una drive delay yako as a central defender, unamchapa tackling kwenye box, penalty.
Yes.
Goli la pili wamepiga wao wenyewe back pass, defender na delay ku receive mpira, Prince kapita nao, goalkeeper pale hakuwa na options, huwezi ukaweka huwezi hata kumlaumu kwa sababu yeye ndo alichotakiwa kufanya ndicho alichoenda kukifanya. Kwa bahati mbaya amemgusa Prince Mpumelelo Dube, Dube kadondoka, mwisho wa siku Yanga amepata faida nyingine.
Okay, Dube ameingia kambani goli 8 of course afikisha kwa wakati huo hapo. Lakini ukiachana hilo ni Stephane Aziz Ki ambaye man of the match kapiga hat-trick.
Ni ya kwanza kabisa kwa msimu kwa upande wake yeye. Hakuwa na performance nzuri before. Alikuwa na magoli mawili na alikuwa na kesi za kukosa penalti. Bwana harusi mtarajiwa, kile ulichokiona kwa upande wake, to count kwamba amesharejea rasmi ama kuna vitu alikuwa anavifanya ila hatukumzingatia zaidi?
Yeah, unajua ugumu wa Aziz Ki kwa msimu huu amekuwa yuko on and off. Na Aziz Ki daraja lake tunalifahamu. Once akiwa yuko on ni mchezaji ambaye anaweza kukupa shida sana uwanjani, kwa sababu anaweza kufunga, anaweza kuwachosha mabeki, anaweza kufanya kila kitu aka-assist. Na leo tumeona ameingia kwenye hii game akiwa kwenye A game. Yaani alikuwa anautaka mchezo. Na daraja la Aziz Ki ameshajitanabaisha ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwamba sometimes form inaweza ka drop, lakini Aziz Ki ni Aziz Ki. Once akiingia kwenye mechi na mkampa nafasi anakuua. Ndicho kilichotokea kwa KMC. Moja kati ya mechi mbovu kwa kuzishuhudia KMC wakicheza ni mechi ya leo.
Tena.
Seriously, kwa sababu na uzuri zaidi
Sio wamekutana na timu ambayo ina quality kubwa zaidi.
nilikuwa uwanjani, so nilikuwa naona tabia za wachezaji wa KMC. Hii ni kuna moment Yanga leo walikuja wakiwa determined kwamba tunautaka huu mchezo, tunazihitaji hizi alama tatu kivyo vyote tunazitaka. Walianza wakiwa na high tune. Sasa KMC walikuwa wanafanya nini? Huwezi ukapishana na Yanga the way ulivyokuwa unapishana na Singida. Yaani huwezi kutokuwaheshimu Yanga. Yaani Yanga kama Yanga daraja lake ni kubwa sana. Once wanaweza kawa na deep kwenye form, lakini daraja lao inabidi uliheshimu. Ni Yanga.
Lakini sio mara ya kwanza kupigwa 5-6 na Africans.
Yes. Ndio maana nasema unacheza na Yanga ukiwa
Lakini mistake za leo pia sio mara ya kwanza wanazifanya. Ndicho ambacho jana tulikuwa tukizungumzia hapa.
leo mistakes za leo.
Kwa nini usiadhibiwe kwa makosa yote unayofanya?
Mistakes za leo yani zimezidi, zimepitiliza. Kwa nini nasema hivyo? Kuna moment mchezaji wa KMC ana mpira, yani ni kutan kufanya tu option rahisi, lakini anarudi kwenye sehemu ambayo Yanga wana utitiri wa watu. Sababu magoli yote walilazimishwa wakiwa wanafanya back pass, yani kama walikuwa wanajifanyia turnover wenyewe, wanarudi kwenye upande wao. Kipindi ambacho wanapiga tu zile back passes, Yanga wana react. Wakireact unajikuta wameshafika chumbani kwa KMC, lazima utaadhibiwa. Kwa the way KMC leo walivyocheza hii mechi ya Yanga, wamecheza wakiwa very open. Yani walikuwa na wao kwamba na sisi tunahitaji kucheza against nyinyi, yani tupishane kwenye baadhi ya maeneo. Huwezi kupishana na Yanga wakiwa kwenye appetite kubwa ya kuutaka mchezo the level kwa leo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi man of the match leo, man of the match of course Aziz Ki aliifanya safu ya ulinzi ya KMC leo iwe na kimbiza kivuli, kwa sababu the way walivyokuwa wakiingia ndani, Pacome anaingia ndani, Max anaingia ndani, Aziz Ki kuna kipindi naye alikuwa anaingia ndani. Ukiplus na hawa midfielder wawili wa chini kwenye double pivot watano, mabeki wa Yanga walikuwa wanakuja kwenye mstari wa katikati, Boka pamoja na Mwenda. Kwa hiyo wana watu saba, nyuma alikuwa na watu wawili tu ambao Baka pamoja na mwenzie Job. Baada ya kutoka Baka akaingia Mwamnyeto. Kwa most of the time Yanga walikuwa na watu almost 8 kwenye zone ya katikati kwenda upande wa KMC. Na Yanga walifanya vile makusudi kwamba hebu ngoja tuli overload eneo la katikati alafu tuone KMC watakuja na plan gani, na wakafanikiwa. Na Yanga akawa anaipeleka game upande wa kulia kule ambapo Aziz Ki alikuwepo. Kwa hiyo na maana wachezaji wa KMC kwenye marking wakajikuta wanaenda wote wana mark zoni moja. Zoni ya pili huku Boka muda mwingi alikuwa yuko mwenyewe. Hapa kuna muda Pacome alikuwa mpaka ana receive, anamsubiri beki anakuja, anakuwa 1v1. Kwa hiyo leo kwa kweli KMC walikuwa na mechi mbovu. It's either ni effect ya Singida, ile game ya Singida Black Stars, ama kuingia na matokeo ya Singida kwenye mechi ya Yanga wakijiamini kwamba tunaweza kucheza na Yanga.
Okay, lakini